Jamani, kuna moto! Jamani, kuna moto!
Yule pale. Wewe yule pale.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Nilidondosha figo yangu maeneo haya. Hivi hujaiona kweli?
Figo? Wewe kaka chizi nini? Umetumwa? Kama hujatumwa umechanganyikiwa.
Aya. Da. Shamkosa tena. Sijui nampatia wapi tena. Kanichosha. Basi. Wewe. Sasa nini? Tumekuja kumtafuta yule kule. Alafu wewe nakwambia yule pale tumkamate. Wewe unasimama tu hapo ili iweje sasa? Kwa hiyo vitu vyote unaniachia mimi peke yangu.
Unajua udada kuna mahali nimemuona. Yaani dada mzuri kama hivi amekuwa staili kama hivi amekuwa kichaa. Imechanganya sana kwenye akili yangu, lakini tusiumize kichwa sana. Tujue namna gani ya kumsaidia akae sawa kwenye hali yake.
Yaani roho inaniuma mimi kama mwanamke mwenzangu anapodhalilika. Tumsaidie basi.
Kweli hata mimi naumia sana. Lakini siku zote haraka haraka huwa haina baraka.
Nakuomba tusaidie basi.
Tafakari kabla ya kutenda. Acha tuwaze tunamsaidiaje udada.
Tunafanyaje? Tunafanyaje?
Maskini rafiki yangu, hii ni nini tena? Yaani hata mwili wako bado haujapatikana. Ni kweli umeungua ndani au ulitoka rafiki yangu? Mbona kama hii ni adhabu? Kuna nini kwenye familia yenu jamani? Ee Mungu wangu, ninaomba uninusuru na haya.
Ni wapi uso wako, e Mungu?
Pigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia. Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako, ama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe?
We binti.
Abe.
Unaweza ukanisubiri mara moja?
Ndio.
Ujambo we binti?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Hivi mama yupo?
Ndio.
Ile siku ile tulivyokutana nilisahau kusevu namba ya mama. Nyumbani sio mbali na hapa.
Ndio.
Unaweza tukaenda?
Ndio.
Twende basi nipeleke nikaonane naye.
Leo huo ubavu.
Kijana, leo nimekuja. Sio nikunje kama siku ile. Na jambo muhimu sana unapaswa ujue.
Sawa, nakusikiliza.
Hivi una habari? Yule aliyekuwa mchepuko wako amefia ndani ya nyumba kwa ajali ya moto. Nyumba yake imewaka moto. Inasemekana usiku wa leo nyumba yake imeungua moto.
Yaani wewe unaelewa unachokizungumza lakini? Wewe unajitambua kweli? Kwanza wewe ni nani ambaye unanifuatilia? Sababu kila ninapoenda wewe upo. Wewe ni nani?
Ya dunia
Karibu.
Asante.
Ngoja dada nimpeleke mama.
Aya, hamna shida.
machozi ya mamba kifuani kwao, moyo wangu unalia kimya.
Mama, kuna mgeni wako nje.
Kilio kisichosikika kwenye
Mama, yule mama ambaye tulikuwa naye kule, mimi wewe na kaka amekuja kukusalimia.
Yuko nje?
Eh.
Umekuja naye?
Eh.
Ah, basi twende tukule.
Mwanaume wa kweli huwa anapeleleza na kutafuta ukweli. Nenda kautafute ukweli. Huo ni mchezo.
Zangu.
Nzuri.
Bwana ndugu yangu, yale mambo ya kipindi kile hebu tusameane.
Ah, wala mimi sijachukia.
Ila sema kuna kitu kilichotokea.
Ndio. Kitu gani?
Hivi una habari?
Habari gani?
Mke mwenzio kafa.
Kafa?
Wewe uko wapi?
Wala mimi sijui.
Eh, ndo mke mwenzio kafa. Kwa hiyo saa zote ulikuwa hujapata taarifa. Alafu mbaya zaidi, yule binti yake yule wa kike kawa chizi. Eh.
Mama, kawa kichaa.
Ndio.
Yesu. Nashindwa hata kuuliza ni ku. Yaani mama kafa, binti kawa kichaa.
Eh.
Na binti yuko wapi sasa hivi?
Yupo mtaani tu huko.
I see.
Ila mimi naomba tu nikukimbie. Alafu ukienda kwenye msiba nijulishe ili tuwe pamoja.
Ndio. Basi sawa.
Haya, hamna shida.
Nakwambia.
Haya, utaniagia kwa binti.
Ah, sawa. Nitakuambia.
Ah.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu? Ni wa
Sasa nachotaka uwe wa kwanza darasani. Mimi kaka yako nipo, si ndio? Kila kitu nakupatia. Na chochote utakachotaka uniambie, usisite kuniambia, sawa? Umesikia mdogo wangu?
Ndio.
Alafu sio unakuja nyumbani peke yako. Sawa? Unipigie simu, mwambie mama nipigie simu nije nikufuate, sawa? Na tuondoke.
Kwa nini hukuniambia kwamba ile mimba ilikuwa ni ya kwangu? Mpaka ukaacha nikamuua mwanangu kwa mikono yangu miwili. Na ingali ukijua mimi ni baba yake. Eh? Why? Kwa nini? I swear, na hapa kwa Mwenyezi Mungu nitakutafuta mpaka nijue mwisho wangu ni wapi na wewe. Kwa hiyo uliamua kunichezea michezo ambayo mwenyewe naiweza? Basi, haina shida. Nitakutafuta. Mimi najua hujafa, ila ni drama tu unanichezea. Nitakutafuta. Mimi nipo.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu.
Shama.
Baba. Njoo.
Vipi rafiki yangu?
Nimekaa tu.
Afu sijakuona hata tuition. Shida ni nini?
Acha tu rafiki yangu. Kaka yangu hayupo, ndo alikuwa ananipea hela ya tuition. Sidhani kama nitakuja tena tuition.
Da. Usijali rafiki yangu. Kaka yako atarudi tu, Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi. Na utaendelea kwenda tuition, kwa usikate tamaa.
Sawa.
Sawa. Ah, mimi ndo natoka tuition hapo, ngoja ni zangu nyumbani.
Mwenyezi Mungu, naomba msaidie mama yangu na mimi niweze kwenda tuition kama watoto wengine, niweze pia kumrudisha baba yangu na kaka yangu, ili na mimi maisha yawe mepesi, maana hao ndo msaada wangu.
Kila ndugu, kila rafiki wameamini simulizi la mdomo mmoja. Nabaki nikimtazama kioo, nauliza nafsi yangu, ni nani muuaji wa kweli? Hukumu ya haki ni ipi? Kama shahidi wangu ni uongo wa damu yangu, ni wapi uso wako, e Mungu, unapopigwa mihuri juu ya roho isiyo na hatia? Kwa nini mfano wako unafungwa kwa nira ya maneno ya udongo? Je, ni kweli tumeumbwa kwa sura yako, ama tunavunjwa na ndimi tulizoziumba sisi wenyewe? Ulisema umetoka ndani yangu, sikio langu, ubavu wangu, pumzi ya ndoa yetu. Leo huo ubavu umekuwa upanga, unakata kola heshima yangu.
Nakupenda sana kakaangu, lakini sitamani kukuona ukinyongwa. Ni heri nami nipotelee huku, na kuanzia leo huu ndo mwonekano wangu. Ni heri nionekane kwenye maisha haya kuliko niwepo machoni kwa watu nikiwa napendeza, ingali watu wangu muhimu nimewapoteza. Ni heri nionekane kwenye mwonekano huu. Kaka, nakupenda sana. Mama yangu kipenzi ameniacha kwenye matatizo. Ni heri niendelee kuwepo hivi. Sitamani kabisa haya maisha.